Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Ni muda wa mizagamuo.
Baba Levo, mimi na swali kidogo. Mwingine mtu akiona kitu kama hiki, tunataka tufahamu hii application inatambulika kiserikali, yani ni kampuni ambayo inatambulika kiserikali ili isije kaonekana ni mambo ya, lakini pia mmewekeje security watu ambao wanaingia kwenye mahusiano, kwa sababu mwisho wa siku unaweza mtu akapata mtu akafanya vitu ambavyo sio sahihi, akafanya vitu vibaya vya kinyama na nini. Kikubwa ni hivyo, inatambulika kiserikali, imesajiliwa kila kitu.
Kwanza app yetu imesajiliwa kiserikali, inatambulika, lakini pia namna unavyojisajili kwenye app inatupa sisi information zako kujua kwamba wewe ni nani. Nakumbuka sasa hivi kwa mfano kwa watu wa Tanzania hapa, sisi sasa hivi ili uweze kusajili namba lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo namba yako ile moja kwa moja itatufanya tuweze kuaccess majina yako na vitu kama hivyo, ambao hiyo namba tukiipeleka kwa watu wa NIDA watatuambia ni nani, unakaa wapi na system zingine zote. Lakini pia we know kwamba kuna watu wanaweza kuwa na kitambulisho cha NIDA lakini bado ni mwizi, ni jambazi, ni watu wengine ni watu wa hovyo. Cha msingi na cha muhimu kukubali au kukataa, hiyo ni fursa ya binti mwenyewe. Umeelewa vizuri? Atachati naye, atamuona ni mtu aina gani na nini, and then baada ya hapo akiona kama kuna shida yoyote anaweza akarudi kwetu kutuambia bwana, huyu mtu kuna tatizo.
Some issue.
Umeelewa vizuri? Kuna kitu ambacho naona hakiko sawa, basi sisi tunaendelea na mambo mengine, na tukamcancel asiweze kuweza kuchagua mabinti wengine. That is. Lakini kitu kingine watu wanatakiwa kujua ni kwamba hivi vitu lengo lake kubwa ni kutengeneza familia mpya. Sio mtu anataka kufanya vitu vyake vya kiuni kiuni ndo aje huko, hapana. Sisi tunataka mtu ambaye anaonekana kweli huyu lengo lake ni kutaka kupata mume, lengo lake ni kutaka kupata mke kwa ajili ya kuanzisha familia na watoto na maisha mengine yakaendelea. Sijui kama unanielewa. Kwa tumewarahisishia. Kwa mfano nikiwauliza hata hapa waandishi wa habari namna ambavyo unaweza kumpata mpenzi Marekani ni shughuli nzito. Umeelewa vizuri? Lakini sisi tutakuletea picha za wapenzi kutoka Marekani, tutakuwekea kwenye app yetu. Watasubscribe and then na wao watu wa Marekani, kuna mtu yuko Marekani hataki kuoa wao wazungu, anataka kuoa Tanzania.
Oh yeah.
Sisi tutakuletea picha ya mabinti wazuri ambao wako Tanzania. And then baada ya hapo maisha mengine ya huko kwenu mtaendelea nyewe wenyewe. Maana si kazi yetu ni kuwakutanisha tu. Maisha ya huko kuendelea ni ya kwenu nyewe wenyewe, kwa sababu hata tumeona kuna wengine wanakutanishwa na wazazi, baba na mama, na bado wakienda huko vurugu ni kubwa. So what we can do? Au sio mama? Niko na bosi wangu hapa, nywele ni mpaka mgongoni. Kwa kama kuna mtu mwingine mwenye swali. Mwenye swali mwingine? Nadhani imeeleweka. Narudia, naomba ili waandishi wa habari mlishikilie sana.
Sasa Baba Levo, mimi kwanza hongereni.
Yes.
Naona teknolojia inapiga hatua. Baba Levo ndugu yangu. Sasa mtu amepata mtu wake pale kwenye app, si ndio? Kuna wengine wanaweza wakahisi labda ni sehemu ya kupromote maybe ngono, unajua?
Yes.
Yaani vitu vimekuja za kupromote mambo ya ngono ya nini, unajua zile. Kwa sababu inawezekana watu wakakutana kwenye app, si ndio? Haya, wamepatana wao. Wewe utajuaje kama huyu mtu tayari kashapata mtu mnamleft kwenye app, kwamba ameshapata mtu mnamtoa ili asije akavuruga watu wengine? Kwa sababu inawezekana mtu mwanamke mmoja labda akatongozwa na watu sita na wote hawakubali. Nyinyi kama hapo mnawezaje kumhakikishia mteja wenu ambaye anaingia kwenye app, mimi naenda niko serious kutafuta mwanamke, au sure nitakuwa nayo kwamba huyu atakuwa ni wa kwangu.
Yeah.
Je, akitongozwa na mwingine atakubali, atakubali, atakubali.
Na kwanza kabla hajajibu bosi wangu, kwanza kazi yetu sisi ni kukutanisha naye. Ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya.
Oh yeah.
And then wewe ukishakutana naye mkapeana namba za simu na vitu vingine. Haya mambo mengine ni ya kwako wewe na yeye.
Yeah, yes.
Kwa hiyo yeye ndo utamshauri atoke kwenye app au
Yes,
Of course, yes.
eh?
Yeye ndo wao watashauriana wao
kama yes.
Baba Levo, ngoja ongee tajiri kidogo.
wenyewe, kwa sababu sisi wakishatoka kwetu, sisi hatuna mamlaka nao tena, wameshatoka kwetu. Wao watakuwa kama ndo wamepatana, wameshaelewana kuoana, sijui kuwa wachumba, kuchumbiana au hata na kazi nyingine zozote, maana si kuoana tu, kukutanisha watu. Unaweza mkakutanishwa mfanye kazi, mnaweza mkafanya kazi, mnaweza mkaa rafiki tu, yaani kuna vitu vingi. Sisi tunafanya kukutanisha watu, Mkiamua kupendana na kuoana ni sawa. Sasa sisi mkitoka kwenye app yetu, nyie sasa ni nyie, maamuzi yenu nyie wenyewe.
Sawa.
Na sasa nataka nikusaidie tu na wewe pia Ali.
Kingine pale.
Mimi nimemchagua mpenzi, nimemuona kwenye app, nikamchagua, tukalaikiana na kila kitu, tumekubaliana, tunaoana kila kitu. Tafsiri yake ni kwamba cha kwanza inabidi aondoke kwenye app. Lazima wewe kama mwanaume, kwa sababu wewe mwanaume, kumbuka una uwezo wa kurudi kule kwenye app kuangalia yupo.
Yes.
Kama ndugu yangu tushakubaliana, mbona bado upo? Sijui kama unanielewa vizuri. Tumeshakubaliana kwamba tunaanza kwenye mahusiano, na kuna watu wako mle wanaenda kuangalia mtu anaweza kawatumia akasema, ah, huyu nimempenda, sio akawe mpenzi wangu, nataka akawe modo kwenye kampuni yangu, akafanye modeling.
Yes.
Kwa shida sio tu mahusiano.
Sio mahusiano tu, yaani sisi tunakukutanisha na watu tofauti tofauti.
So, yani kukutanisha matchmaking.
Sawa, swali langu lingine. Inawezekana watu wakawa wanakuja serious, si ndio? Lakini kuwapata watu labda wasichana wengine ambao sisi tunajua kuna wengine wanafanya biashara. Unajua kuna wasichana wengine wanafanya biashara mitandaoni, labda wengine wanajiuza na nini.
Yes.
Nyinyi mnatumia vigezo gani kuselect wasichana ambao mnajua huyu hata uwezo kwenda kukaa wakaelewana, au nyinyi mnachukua yoyote atakayekuja mnamuingiza kwenye app?
Kwanza kumbuka kwa mabinti ni bure. Kwa hiyo hata kumtoa hakutakuwa na kelele ya aina yoyote.
Yeah, of course.
Unaelewa vizuri? Tunapogundua kwamba huyu binti picha yake ya nje sio nzuri, tuna block, tunamuondoa kwenye app.
Picha. Tunamwondoa.
Hatuwezi kumweka mtu ambaye we know that hata tukipata malalamiko ya watu kwa bwana huyu huyu, kwa sababu sisi tuna page zetu za Instagram, Instagram page ambayo ni
Ameka Yes. Irene's Diary.
yes, Irene's Diary Instagram.
Diary. Irene's Diary.
Tutapata tu mle DM, watu wasema bwana, kuna binti fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi tunakusanya maoni and then maoni tunaenda, kuna watu wengine ni majungu pia, wanataka kumpiga mtu majungu ili atolewe.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tunaenda kufanyia kazi hayo maoni, tukigundua ni kweli huyo mtu tunamblock, tunamuondoa kwenye app.
Yes. Okay.
Sawa, hii jambo lingine nahisi bado kuna vitu vingi vya kujiuliza.
Yeah.
Kingine pia, watu wengi wanapenda privacy, si ndio?
Yes, yeah.
Watu wanataka privacy wenyewe. Yaani mtu anataka mke, yaani mimi sitaki niende nikaonekane mtu ajue fulani anatafuta mke kwenye hapa. Mimi nataka nitafute mke kimya kimya, natafuta mke mwanamke wangu nachimba.
Yes.
Yaani sitaki watu wanione picha zangu.
Sawa.
Kwenye hapo mtakuwa na sehemu labda ushanielewa swala.
Wanaume hawaweki picha kwanza. Wanaume hawaweki picha yoyote. Mwanaume anaweka namba ya simu yake, wanawake ndo wanaweka picha.
Yoyote. Pictures, yes.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu na hii ni kwa sababu ya tamaduni. Tamaduni jinsi zilivyo, tamaduni zetu zilivyo, mwanaume ndo anamapproach mwanamke. Umeelewa vizuri? Ijapokuwa nimemshauri bosi wangu huko mbeleni tuanze kuweka ma handsome boy wa huu mji na kila kitu, ili wazungu wakina mama wa kizungu waliopo huko wanaweza kumpenda mtu na ndevu zake nyingi hapo Tanzania akajikuta anang'oka. So tumeitengeneza hivyo, umeelewa vizuri? Lakini pia kwa sababu picha za hao wazungu pia zitakuwa ziko kwenye app, kwa ni rahisi kwa handsome boy kuingia kule kwenda naye private, kwenda kumtumia picha zake na vitu kama hivyo. Lakini kwa mwanaume hataonekana, ni private, na tunahakikisha hii itakuta ni siri kama tuna kama Ali ka like sana, ni katika watu walio like katika app yetu Ali anaongoza.
Private.
Hapana, umeelewa vizuri?
No.
Hiyo itakuwa ni siri yetu sisi.
Kazi yako itakuwa nini Baba Levo?
Kazi yangu kubwa ni kuendelea kuwahamasisha Watanzania waweze kudownload app ya Irene Diary kama ni mwanaume na Irene Provider kama ni mwanamke, lakini pia waende kwenye Instagram page yetu au sio bana ya Irene's Diary, ambapo kiuhalisia hapo tutakuwa tunatoa update mbalimbali za kuonyesha ni vitu gani ambavyo vinaendelea ndani ya app, na kwa warembo ambao watakuwa wameagree pia tutakuwa tunaweka kwenye app yetu kuambia bwana, mabinti wazuri kama hawa wapo kwenye app yetu, njoo like upate namba, maisha mengine yaendelee.
Sawa, kwa bosi hapo. Wewe utawajibu, unawajibu nini watu ambao wanavyo watasema ID imetokana na Hello Mr. Might? I think unaijua Hello Mr. Right? Yes. Utawaambiaje? Kwa sababu tunaona kama ni hii imechukuliwa kutoka kwenye reality imepelekwa kwenye hapo. Labda bosi.
Nachoweza kusema sisi mimi nimeona demand ya watu wengi sasa hivi wako wana, yani imekuwa ni shida kukutana na watu kama alivyosema Mau, kama alivyosema manager director kwamba sasa hivi watu wamekuwa na upweke sana. Watu wengine inapelekea kwanza watu hawana muda sasa hivi wa kutoka, wanaanza kutafuta wapenzi, sijui afanye nini. Sasa mimi nimeona nikutanishe watu Kwenye hapo. Yaani wewe una shida, una stress yako, huyu ana stress zake.
Naomba unisaidie kidogo. Tofauti ya app na kipindi, kile ni kipindi cha TV, hatujakopi kokote. Sasa hivi hizi app zipo, tunaziona nyingine zinazingua, zingine zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kilichofanyika hapo ni tumeanzisha app kwa ajili ya connect watu. People are busy, wanawake siku hizi wanafanya kazi, they are working, wanaume wanafanya kazi, wako busy. Ukifika nyumbani amechoka, akikaa na simu yake anaweza akafanya. Kwa hiyo kile ni kipindi kina connect watu.
Akaperuzi.
Hii ni app ambayo unakaa nyumbani tu.
Biashara mbili tofauti, mnatumia muda mwingi kujibu swali fupi.
Two different business.
Hizo ni biashara mbili tofauti. Hii ya huku kwanza ina malipo na inamfanya mtu awe serious kuingia. Mtu anayetaka kuja kutafuta mpenzi inabidi awe serious kuangalia kweli hichi kitu nikilipie nini, nikaangalie vitu ambavyo vinaendelea humo ndani. Na hizi app ni nyingi, zipo nyingi tofauti tofauti, zingine ziko za nchi za nje, lakini hii ya kwetu tumeileta hapa nyumbani ambako kiuhalisia mtu anaweza kuwa anapata hata nafasi ya kuweza kutoa hata malalamiko yake, kwa sababu si vitu viko nyumbani, tofauti na malalamiko mengine. Tumeona malalamiko ya hapo ambazo ziko nje, unaweza ukatuma message hata usijibiwe, lakini hapo unaweza kwenda kumgongea mlangoni, genge genge, ndugu yangu, binti yako naona ataniingiza kwenye matatizo makubwa. Nadhani imeeleweka. So all in all, waambieni wa Tanzania kwa sasa kupata mke, kupata mume, kupata rafiki, kupata models, kupata wafanyabiashara wapya, tunakutana kwenye Irene Diaries. Au sio bana? Nenda Instagram, follow Irene Diaries, nenda kwenye app, download app Irene Diaries kama wewe ni mwanaume, lakini Irene Provider kama wewe ni mwanamke, and then kazi ianze. Sisi tumeanza, tunajua kuna marekebisho yatakuwa yanafanyika mara kwa mara kutokana na namna ambavyo app inaendelea kufanya kazi, lakini let's start. Na sasa hivi hapa tunavyoongea tayari kuna mamia ya mapicha tayari tumeshaweka kwenye app yetu. Kwa hiyo ni wewe tu kidownload hapo sasa hivi ukasubscribe, utaanza kuona ni nini kinachoendelea katika Irene Diaries. Naitwa Baba P kutoka hapa Mbezi Beach nikiwa na models wa kila aina, watu wa Irene Diaries. Also bana, welcome kwenye app mpya. Hala, thank you.
Asante sana.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.